Jeremia Simeon Kituyo, mwenyekiti wa wafanyabiashara wa CAT Taifa. Tunapozungumzia broker, tunazungumzia mtu wa katikati baina ya mchimbaji na dila. Sasa kwa sababu tumesajiliwa kitaifa, tunaamini kwamba yako mambo mengi ambayo tulikuwa tukipeleka kama changamoto serikalini kimikoa, sasa yatatekelezwa kwa sababu tunapeleka kwa umoja wetu. Jambo la kwanza ni swala la leseni kukatwa kimikoa. Ili swala la leseni kukatwa kimikoa ni changamoto kubwa sana. Na kwa mfano tuna mikoa labda 17, 18 ya kimadini ni mfano. Maana yake tutahitaji kuwa na leseni 18, tutahitaji kuingia TRA 18. Sisi tunaona kama kwetu ni changamoto kubwa ambayo serikali wangetusikiliza na wapate kutupeleka kimikoa. Kwa mfano kanda ya kaskazini iwe mikoa minne, iwe Manyara, Kilimanjaro, Tanga na Arusha. Yaani leseni hiyo angalau inatupunguzia gharama. Lakini jambo la pili, baada ya kusajiliwa tumepanga ziara ya siku 76 mikoa mingi kwenye nchi yetu ya kimadini tutaipitia mikoa 18. Tutapita kwenye mikoa 18 kuhakikisha tunatoa elimu watu waweze kukata leseni.
Langu naitwa Mesha Kikibuta Kajira, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya chama cha mabroka Tanzania CHAMATA. Changamoto kubwa ambayo tulikuwa tunaipata wakati wa kuomba maleseni, leseni zetu zinaenda kwa kufuata mwaka wa fedha na inaenda kwa mkoa. Kwa mfano sisi ambao tunashirikiana na masuala ya dhahabu, mimi niko mkoa Mara nafanyia kazi, ikitokea dhahabu zimetokea mkoa wa Simiyu, inalazimu nikate leseni jipya. Ikitokea zimepatikana dhahabu mkoa wa Mwanza, inalazimu nikate leseni jipya. Sasa sisi tulikuwa ndio maana tumeiomba serikali angalau itufanyie utaratibu wa kukata leseni moja kwa mwaka ambalo litafanya kazi aidha kwa kanda au kwa Tanzania nzima.
Kwa lugha nyingine, mabroka ndio watu wanaowezesha wale wachimbaji kimitaji, kifedha kufanya shughuli zao huko maporini ambapo wafanyabiashara wakubwa huwa hawafiki huko. Kwa hiyo ni watu muhimu sana, na sisi kama Tume ya Madini tunawathamini na tunawapenda. Lakini mabroka pia ndio daraja ambalo ni rahisi sana kufanya utoroshaji. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu mmeanzisha chama chenu CHAMATA, kiwaunganishe, kiwaelimishe na kiwe ni daraja la kufikisha malengo ya sekta hii hatua za juu zaidi.